Tunaona walivyokuwa na mock na kujoka. Wao mpaka wajidhalilishe ndio wanakula. But look at me, I preach the gospel and I live my life. Look at my work, very dignified work. Preaching the gospel. What an honor. What an honor to preach the word of the Lord. What an honor. Lakini wao ili wale wavue nguo mbele za watu, waonekane, wakae uchi. Yes. Ndio wale. Ndio wapeleke chakula kwa wake zao. Angalau mimi nilimwombea mke wangu gesi ikaja. Unaweza ukaelezea kago, lakini sio akili ya Pastor Tony. Ni ngumu sana. You can't explain this thing. It's above your brain. It's above your brain. It's better they get this message. Please help me to cut them and send it to them. It's better they get it. Yani, it's better they get it. I'm very far from the way they think. And find out. Fanya inspection yako. Utagundua most of the people that really crush what God has done to us, they don't believe the same faith with us. They don't believe. So you should know it is their propaganda. It is their propaganda because it hurts them to see many young people coming to Jesus like this. Sasa Paulo alikuwa na Iskanda, sisi tuna mashoga huku ambao tukihubiri kuhusu watu kuacha ushoga na dhambi wanakasirika. Kwa hiyo wakipata tu kalupo hole kukufanyia ubaya wanakufanyia. If you don't believe miracles, then this Bible is invalid. Nikuulizeni swali. Hebu leo tufanyeni zoezi moja. Ningekuwa na uwezo wa kufanya hivi, japokuwa na nyewe sasa itakuwa ni story. Lakini ningekuwa na uwezo mimi leo ningenunua Biblia moja pale nje, alafu tukachana kila kurasa inayozungumzia muujiza. Alafu niambie hii Biblia itabaki na page ngapi? Kila kurasa inayozungumzia jambo la ajabu lililotokea. Kwa mfano, safina kuelewa wakati nyumba zote zimezama. Tuichane hiyo, sio kweli. Tuchane kurasa ya kwamba mzee amezaa, bibi wa miaka 90 kazaa. Tuchane hiyo kurasa kwa sababu na yenyewe ni jambo la ajabu, haliwezekani kwa akili za kibinadamu. Mgeukie jirani yako, ambia mtumishi wa Mungu, ukiniwaza mimi kibinadamu hutaweza. I'm above your pay grade. People of God, do you know what the devil is doing? Is making you feel ashamed of your own gospel. No wonder tukaandikiwa mstari unaosema hivi, sionei haya injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. I am not ashamed of this gospel because kwamba gesi iliisha haikuisha, ni kweli iliisha. Kwamba niliomba usikuomba, ni kweli nikaomba, na Mungu aliyenipa neema akanitoa kwenye aibu, mke wangu asikose chakula, kuliko niwe mwanaume ambaye naenda barabarani kuomba ili mke wangu ale. I prayed. Brother, when things are tight at home, pray.
Vipi, naitwa Bin Said Mwanza na karibu tena. Leo nataka niongelee kuhusiana na mambo ambayo yanapitika Tanzania, hasa hasa kwa mchungaji Tony. Amekuwa mchungaji kwa muda mrefu na anafanya vizuri kabisa kuwaleta wengi kwa Yesu. Kwa hiyo kulipitika kisa kimoja ambacho alikifanya, na sio kisa, ni miujiza ambayo alifanya, kupulizia mtungi wa gesi na ukatumika kwa wiki mbili, lakini watu wengi wamembeza na kuleta mambo mengi na kuanza kucreate content kupitia kile ambacho alikifanya, na lakini alivyoona vile ni kwamba ameanza kujibizana na content creators. Kwa mimi nataka nimshauri Pastor Tony, wale ni content creators na wewe ni mchungaji, hamtakiwi kuwa kwa pamoja na kuanza kujibizana, kwa sababu pale mnapojibizana wao wanapata fursa ya kuendelea kucreate content zao na kuanza kupatia fedha kupitia content hizo, na wanaweza pia kupata deals nyingi kupitia watu ambao wanauza hizo gesi, mitungi ya gesi na kuanza kuwapromotia hiyo mitungi, kwa sababu ni kitu ambacho wewe ulianza kukifanya na ni miujiza ambayo Mungu alikuwezesha kufanya. Kwa hiyo mimi nataka nikushauri tu, hachana kujibizana na watu wa mitandao, kwa sababu wewe umeitwa na Mungu, na Kama umeitwa na Mungu, wewe sio content creator. Wewe unafanya kile ambacho Mungu alikuongoza na ndo kile ambacho unakiperform kama vile Mungu alivyokuambia. Kwa hiyo pastor, achana na content creator, kwa maana wanatafuta watakulia wapi, na kile ambacho kina trend wao ndo wanachukuaga ili nao wafanye content kupitia hivyo. So wewe kama umeitwa na Mungu, achana na mambo mengine ya kidunia. Zingatia yale ambayo Mungu anaongea na wewe, zingatia kile ambacho umeitwa na Mungu ili utangaze neno lake. Kwa hiyo mambo mengine achana nayo, mambo mengine achana nayo ili ufanye kazi ya Mungu. Ikiwa kama na wewe utakuwa content creator na kuanza kuyafanyia madhabahuni pa Mungu, hiyo si halali kama mchungaji, sio halali kama mchungaji. Na unapoenda madhabahuni na kusema watu ambao wananibeza mimi, nina fedha, nina magari, natembelea magari, so mnakuwa sasa nashindishana mambo, sasa mnashindishana. Wewe kama mchungaji unashindishana na watu. Mungu amekubariki vitu vingi, basi mshukuru kwa hilo na usijibizane na watu. Naitwa Bin Said Mwanza na tukutane wakati mwingine. Bye for now.